Sharu, kama tulivyokubaliana mwanzo, hii tufanye mkakati wa kumtafuta Najma.
Ndio.
Lakini kama unavyojua yule pachangu mimi ni mkorofi sana na ni mtata hatari. Kwa mimi nikafikiria kwamba sisi wenyewe hatuwezi kukabiliana naye. Ila huyu dogo huyu hapa mtaani hapa jana wauni wengi sana. Yaani wale watu tata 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 anajua nao sana udogo. Kwa hiyo nimeamua kumleta kwako ili atupeleke kwa huyo muuni wake mtata aweze kumkamata Buda.
Ah, okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyo buda huyo muuni huyo kwamba hawezi kukamatika hivi kirahisi rahisi.
Haiwezekani.
Ina maana hata serikali tukisema tupige simu polisi au vipi? Hawezi kukamatika.
Yule jamaa yule mimi toka alipokuwa mdogo, yani yule jamaa ni noma.
Hadi serikali.
Yaani hawa polisi wa mtaani hawa hawamwambii kitu, labda jeshi. Lakini hawa polisi wengine hawa
Kwa hiyo huyu kijana yeye ndio atakayetupeleka kwa huyo mtu ambaye ndio atamkamata huyo buda.
ewa.
Ah, hapo sasa nimeshakuelewa.
Umeona huyo buda huyo?
Eh,
Mimi kuna watu nawajua watata kinoma.
ndio.
Yaani ukizungumzia wauni elia hii yote hii nawafahamu.
Ndio.
Kuna watu wamepinda bro. Kuna watu hawaelewi. Yaani kuna watu wanakuoga sumu wenyewe wanakunywa.
Ndio. Eh bwana.
Unaona? Kwa hiyo hilo swala la buda alivyoniambia huyu blaza, nikaona hilo swala limeisha kabisa. Swala dogo kabisa. Kuna mtu huyo noma.
Ah, na
Mimi nitakupelekeni. Huyo jamaa hajawahi kushindwa. Umeona?
sasa kwa hiyo hapo inabidi kwamba apatikane huyo mtu ambaye ndio atakayekwenda kumkamata huyo buda, si ndio eh?
Naam.
Nataka niulize swali. Kwa hiyo tukishaenda kwa huyo jamaa, huyo jamaa anaweza kuifanya kazi kwa muda gani? Kwa sababu Najma nina harusi naye, imebaki wiki hiyo ili niweze kumuoa, na familia, ndugu, watu wote tayari, mambo ya michango, kila kitu, na hivi ninavyokuambia wako safarini kuja huku, kuna wengine wanatoka mikoani huko. Sasa kama Najma hajapatikana ndani ya wiki hii moja, unadhani itakuwaje? Je, huyu jamaa ataweza kumpata huyo buda ndani ya muda mfupi kabla ya hii harusi?
Sasa sikiliza. Kwa hilo jambo ondoa shaka kabisa. Yaani ndani ya moyo wako jua kwamba jambo limeisha. Kwa sababu gani? Huyo mtu ambaye tunaenda kumpa kazi mimi namfahamu. Huyo bwana ndani ya siku moja siku mbili kashamaliza jambo. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Siku moja, siku mbili.
Kila kitu kinakuwa kimeisha. Kwa hiyo ondoa shaka.
Ah, sasa huyu ananifaa huyu. Kama ni siku moja siku mbili, ah, huyo mimi ananifaa. Kwa hiyo basi tufanye hivyo. Na ina kosti shilingi ngapi labda kama kwa shilingi ngapi mpaka huyo mtu tunampata na anaenda kuifanya hiyo kazi?
Huyo bwana wala hata sio pesa nyingi, pesa kidogo tu. Si unajua wauni mambo yao, umeona?
Ah, na labda nikwambie kitu kimoja na kuahidi, kama huyu jamaa kwanza unanipeleka, kama atafanya vizuri, basi nitamlipa hela nyingi sana, pesa ambayo nadhani hata yeye atakayoitaja itakuwa ni ndogo. Unaelewa? Na pia akifanya vizuri, hata wewe ulionipeleka pia una zawadi yako nono.
Sawa sawa. Basi sawa, hamna muda wa kupoteza. Hiyo kazi imeisha bwana. Ili jambo mimi naona limeshaisha. Wewe katika moyo wako sawa.
Jambo limeisha. Yaani hapo hapo umenifurahisha. Na nawaahidi siku ya harusi, siku hii ya harusi nagawa iPhone 14 ile nagawa kwa kila mtu atakayeingia harusini pale mlangoni pale. Mmenifurahisha kwa sababu mimi ninachotaka Najma arudi ndani ya nyumba hii.
Sawa sawa.
Sisi tumeelewana?
Sawa sawa.
Hivi iPhone 14 bei gani?
Raisi kamkubwa Simba la Masimba Dangote
Hayupo ni?
Atakuwepo, lakini huyu eneo lake hili anategeshaga mitego huyu jamaa.
Ah.
Unashtukia tu huyu hapa vu kaja.
Kama predator.
Oh, mdogo wako hapa Simba.
Nyinyi wakina nani, mna shida gani na mnasemaje?
So huko Simba, si tuko huko.
Huko.
Shusha basi taratibu.
Mnasemaje?
Bunduki hiyo bwana.
Ndio hii bunduki, mnasemaje? Shida yenu nini?
Simba kwa upole bwana. Tusikilize basi kwanza. Shusha basi tukwambie.
Muongee point. Kiongea ujinga namuua mtu.
Bwana kamkubwa, kuna kazi hapa. Kuna mtu nataka ukamshughulikie. Huyo mtu huyo anafanya watu wasilale. Anaharibu sana mambo ya watu. Watu mambo yao wanataka kunyoosha, yeye anaingia kati anafanya na chawana chawana. Sio nataka ukamfanyie kazi. Ikiwezekana zaidi utoe hata utumbo wake.
Bwana jamaa huyo anaitwa Buda.
Bosi huyo hapa.
Huyu mwamba akamteka mwanamke. Na huyo demu atakuwa kuolewa wiki hii inayokuja. Kwa hiyo tunataka umkamate huyo Buda, umkalishe chini, umueleze vizuri bwana demu kampeleka wapi.
Ah, kwa hiyo kazi yenu nyinyi ni kwamba ya kumtafuta mtu, si ndio? Buda.
Ni Buda.
Huyo Buda nadhani namjua. Muuni fulani hivi namuona ona sana mtaani. Lakini sio kwa njia ya macho, kwa njia ya hisia. Sasa naombeni kitu kimoja. Mimi nitaifanya hiyo kazi. Na mwanamke anahitajika ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja hii sababu anataka kuolewa. Kwa sisi tunataka wewe uende kupambana na mshikaji, umkamate, yaani akwambie demu kampeleka wapi. Kipofu anaweza kazi.
Unaweza kazi.
Kipofu kabisa anaweza kazi kipofu.
Mimi namuamini.
Ah, kuna kitu unaongea cha kijinga. Mimi sio kipofu. Na kuheshimu, mimi sio kipofu.
So hivyo basi bro.
Mimi kipofu nakuuliza.
Hamna, sio kipofu.
Mimi kipofu nikupe ya jicho.
Hamna, sio kipofu.
Ah, Simba tulia bwana.
Nikupe ya jicho.
Ndo bosi wetu bwana huyu.
Ndio nakwambia unanikosea.
Basi samahani.
Mimi hakuna kitu sikipendi kama kuitwa kitu ambacho mimi sina nacho. Mimi sio kipofu ujue.
Sawa basi, shusha basi sola chini.
Simba, Simba taratibu bwana.
Unaniletea dharau hapo. Sipendagi ujinga mimi. Sasa sikiliza. Hiyo kazi mimi nitaifanya. Wauni wako mtaani wengi nawajua. Kazi hiyo nitaifanya. Huyu jamaa anaitwa Buda, si ndio? Huyo Buda nadhani namfahamu. Kwa hiyo nipeni siku hizi mbili.
Mbili.
Nitampata Buda wenu. Pili, muandike namba yenu ya simu hapa. Nitawapigia. Malipo ni baada ya kazi.
Shika simu. Hii hapa hii.
Umesave nani?
Shalu.
Sawa. Hilo swala nalifanyia kazi. Nikikamilisha tu nitawapigia simu. Ima mumfuate hapa au mumfuate sehemu ambayo nitakuwepo. Sisi tumeelewana?
Sawa sawa.
Muhimu hela yangu iwepo.
Malipo usijali.
Niwatakie siku mwema na wapenzi wenu. Naomba niulizeni swali. Hii nchi gani kwani?
Tanzania.
Tanzania. Mbona mnaongea Kiswahili? Ah, hii nchi ina joto sana.
Majina naitwa Rashid Hamis Juma KA la JOJ the King. Oya, Bongo Hood kutamu, asikwambie mtu. Bongo Hood kutamu. Kifupi mimi ni msanii, mwigizaji, pia mwimbaji, pia ni director, mwandishi wa story. Napenda sanaa. Kama napenda sanaa, pia nawapenda waigizaji wenzangu kama mimi. Ninachoomba, jaribu kuingia katika akaunti yetu ya YouTube, utakuta pale Bongo Hood TV, like na comment na kushare pia. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya hayo tu kwamba tunahitaji support zenu nyingi tu za kutosha, kwani nyinyi ndio kila kitu kwetu. Ila kidogo tu nataka niwape la J Classic, mimi nakuja na hii sio kama Mimcax, ukweli nauambia, bange situmii wala pombe kali sinywi, kijiweni natamba tena natulia, defender kiingia kila mtu yake njia, mtaani wanani dis kila kona kiingia, eti najivunia kati sina hata mia, demu wangu kanicheat hakika naumia. Oa kionjo tu, au sio? Tukutane Bongo Hood TV.